Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, nimetawiwa sana kwa muda huu kuweza kushiriki na wewe tena somo la kiapo cha damu kinavyoweza kuathiri kizazi kwa kizazi. Kabla ya mambo yote, ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, nina kila sababu ya kulibariki jina lako. Nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukusifu, usiyelinganishwa na chochote, usiyefananishwa na chochote, ndiwe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sante kwa ajili ya upendo wako na kushukuru tena kwa ajili ya neema kubwa ambayo umeweza hata kunipatia. Hakika Baba, ni ajabu kuweza kusikia tena nguvu ya kurudia somo hili. Najua ya kwamba bado kuna mahali unatengeneza na bado kuna sauti ambayo inahitajika kusikika kwa mtu mmoja na kwa ajili ya kanisa lako. Ninakubariki Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ya Ijumaa katika mida hii ya alasiri ambapo umeniketisha katika ofisi hii na nimepata neema hii. Baba yangu, ninakutukuza, ninakusifu na kukushukuru kwa ajili ya upendo wako, maana unalituma neno lako basi na kututoa katika maangamizi na kutuponya. Tazama Bwana wangu na Mungu wangu, na kusii kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ahadi ya Mungu ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kanisa, na kuomba Baba ukapate kuthibitisha na kuthibitisha jambo hili ambalo wewe umeachilia msukumo ndani mwangu kwa neno lako, ya kwamba mfalme wa utukufu, Mungu wangu wa huruma, wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Basi na kuomba Roho wako ambaye yeye atatuweka katika kweli yote na kutufundisha katika kweli yote, maana wewe ndiye kweli na neno lako ni kweli. Asante kwa sababu wakati huu Bwana mwalimu mkufunzi sahihi yupo tayari kwenda kufundisha maisha yetu, kwenda kufundisha na kwenda kuyafunua yaliyositirika na yaliyopo katika giza, ili tukaweze kuiona nuru. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafunga mamlaka zote za giza, mamlaka yote ya kuzimu inaweza kuzuia neno hili lisiweze kuwa na msaada kwetu, na neno hili lisiweze kupenya na lisiweze kudumu katika mioyo yetu. Yule roho wa kusaulisha, yule roho wa kupinga, yule roho wa kuchelewesha, kila aina zote za mapambano katika ulimwengu wa roho wa giza ninafunga na kuamuru zinyamaze kimya. Ninaamuru uwepo wa Mungu na mamlaka ya Mungu ikazingire mahali hapa. Neema ya Kristo ikatutoshe. Wewe ndiye Bwana wa Mwokozi maisha yetu. Asante kwa kuwa ninaamini ya kwamba Bwana, kila atakayesikia neno hili hatauishwa upya, na watu wako watakwenda kufunguliwa kupitia neno hili la uzima. Asante Roho wa Mungu, pokea sifa na utukufu. Amen. Basi mtu wa Mungu, tunakwenda kuzungumza kwa habari ya kiapo cha damu kinavyoweza kuathiri kizazi kwa kizazi, na tutaangalia kiapo ni nini. Kiapo ni hakika na kweli. Kiapo ni hakika na kweli. Kiapo ina tabia ya kutekelezwa, yaani manake unapotamka itekelezwe, na isipotekelezwa huwa ina adhabu. Kiapo ni ukiri juu ya jambo na ina tabia ya kwenda kama ulivyoapa. Na tutaenda kuendelea kuangalia kiapo hii, maana ya kiapo zaidi kadri tunavyozidi kwenda kuchambua kupitia maandiko matakatifu ambayo Roho Mtakatifu anakwenda kutupatia mahali hapa jioni ya leo, na huku nikiamini kabisa ya kwamba Mungu wangu wa mbinguni atakusikiliza kwa upya tena na kukupa kiu na shauku zaidi katika somo hili. Tutaangalia damu ni nini. Damu ni uhai, maana pasipo hiyo damu hakuna uhai. Na tazama, Mungu anataka uhai na anaitaka damu, maana damu ndiyo uhai. Asante kwa sababu ninaamini Roho Mtakatifu ataendelea kuyafunua mambo mengi na makubwa. Tuangalie Mathayo 27 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwamba watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Unaona? Tunaona hapa watu wanatamka maneno. Hapa tunaona kiapo hichi. Watu hao wanapiga kelele, wanasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Wanajiapishia damu hiyo, wanajiapizia damu hiyo, wanafanya kiapo kwa damu hiyo, na wakati bado damu hiyo haikuwa bado imemwagika, lakini walikiri. Unaona, walikiri kwa hakika kwamba wako tayari kubeba gharama ya hiyo damu. Walikuwa wanamzungumzia Yesu Kristo. Ni heri afunguliwe Baraba aende, lakini damu hiyo iliye juu yao na juu ya watoto wao. Lakini tunakumbuka kabisa kwamba damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya kuondoa makosa, kwa ajili ya utakaso. Hilo ndilo kusudi la damu ya Kristo, ya upatanishi. Damu hiyo ni ya upatanishi. Yesu ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Na tunaona hilo ndilo kwa kusudi. Lakini tunaangalia kabisa ya kwamba ni lazima uamini, na baada ya kuamini ndipo damu ile ifanye utakaso, ifanye ukombozi, na wewe ufanyike kuwa ni mwana wa Mungu kwa agano jipya Kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini tunaona watu hawa waliingia wakapiga kelele na kusema basi damu hiyo na iwe juu yetu na watoto wetu. Maana yake ni kwamba wao walikuwa wanazungumza kwamba hata kama damu hiyo ikimwagwa na ina adhabu, wako tayari wao kubeba. Kwa hiyo walijiapisha kwa hakika kwamba sisi tupo tayari kubeba hiyo laana, tupo tayari kubeba hiyo ghadhabu. Lakini tunaangalia maandiko matakatifu yanatuambia nini kwa habari ya damu ya Yesu kama isipotumiwa vile inavyopaswa. Tutaangalia kitabu kile cha Waebrania, tutaangalia damu ya Yesu ikitumika kinyume na vile inavyopaswa, jinsi ambavyo inaweza ikainua ghadhabu kubwa na hasira kubwa juu ya Mungu kwa wale ambao wanaitumia ile damu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia kitabu kile cha Waebrania. Amina, tuangalie Waebrania 10 ule mstari wa 28. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, na tena atawahukumu watu wake. Tunaona Bwana atahukumu watu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaona kabisa ya kwamba sisi kwa damu hiyo ambao wale wana wa Israeli walipiga kelele, wale Wayahudi wakisema damu hiyo itakuwa juu ya wana wao, ndio damu hiyo ambayo tunaangalia katika kile kitabu cha Rumi 10 inatuambia lazima mtu akiri kwa kinywa na kwa moyo waamini apokee wokovu. Na tunakiri nini? Tunakiri ya kwamba Mungu alimfufua Kristo. Yesu alikufa akafufuka. Umeona? Tunakiri ule ukiri wa wokovu wetu. Umeona? Lakini kwa damu ya agano jipya. Kwa hiyo tunapokwenda kinyume na damu hii ya agano, tunavunja kile kiapo cha ukiri wa kukubali utakaso kwa damu ya mwana kondoo, ya kwamba alikufa na sisi tulikufa pamoja naye kwa njia ya imani. Tulizika utu wetu wa kale, tulizika dhambi na mambo yote. Sasa tunaishi katika maisha ya ushindi, maana tumefufuka katika Kristo Yesu. Unaona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kama mtu alipaswa kufa kwa sababu tu ya kubatilisha sheria ya Musa, ni zaidi ya ule mtu anapaswa kupewa adhabu kubwa zaidi, mtu ambaye anamkanyaga mwana wa Adam na kuifanya damu yake kuwa si kitu. Unaona, kuwa ni kitu ovyo. Ile damu iliyomtakasa kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa hiyo tumependa kuangalia kabisa kwamba kiapo ina tabia kutekelezwa. Iwapo hujatekeleza kiapo, kunakuwa na ghadhabu kubwa sana ambacho kinaweza kukampata mtu. Lakini tunaangalia Mungu wetu, yeye ni wa kisasi. Mungu wetu anasema analipiza kisasi kizazi baada ya kizazi. Na ndio maana Mungu ni Mungu wa vizazi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana na kama kanisa kuelewa kabisa ya kwamba ile damu ambao ulifanya nayo agano, utakapoikanyaga na kumkanyaga mwana wa Adam na kuifanya ni kitu ovu, kwa kweli adhabu yake ni kubwa mno, tena ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana, kwa maana yeye ameapa kabisa, ni kubwa mno. Tukiangalia hata hichi kitabu cha Waebrania 6, ili nirudi kwenye pointi za msingi kuhusu somo la kiapo, mlango wa 6 mstari ule wa 4 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba kwa magugu, ikitoa miiba na magugu, hukatwa, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Unaona? Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anakuwa na hasira kubwa mno kwa mtu ambaye ameijua kweli akaiacha kweli, maana yake ni anamrudisha msalabani mara ya pili. Lakini mstari wa 16 unasema, maana wanadamu wapa kwa yeye aliye mkuu. Umeona? Wanadamu wapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao.
Kwa ukomo wa mashindano yao, na maneno na maneno na maneno ni kiapo. Unaona, kwa maneno ya mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Anaelewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba sisi huwa tunajiapisha kwa Mungu ili kuweza kuthibitisha maneno yetu. Kwa hiyo kuna maneno huwa yanatamkwa, na yale maneno sisi tuliyatamka mbele ya madhabahu ya Mungu, tukakiri ya kwamba ya kale yamepita, tazama tumekuwa kiumbe kipya. Tunamwamini Mungu mmoja mwenye enzi, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tunamwamini Yesu Kristo mwana wa pekee. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba vile ambavyo sisi tunakwenda kinyume, maana yake tunavunja kile kiapo, na kinakuwa ni ghadhabu kubwa sana kwa ajili yetu. Na ndio maana leo watu wengi tunaishi kwenye adhabu, vizazi kwa vizazi tunaishi tu kwenye adhabu. Tunachukulia tu ni simple, lakini tunaishi kwenye adhabu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukiangalia pia kwa upande mwingine wa pili, kuna damu, kuna viapo vingi vimefanyika, kama Wayahudi waliokuwa wanapiga kelele wao kwamba sisi damu yetu itakuwa juu yetu. Basi kuna damu nyingi sana ambazo zimemwagwa kwenye nchi, zimemwagwa kwenye familia zetu, ambazo ziliapishwa, zilifanyia viapo na wakajinenea, ambavyo bado sisi hatujatambua, hawa hatujaweza kuvibatili kupitia ile damu ya Yesu ambayo imekuwa inatutesa, inatufanya sisi tushindwe kuishi katika uthabiti. Na tutaangalia maandiko mbalimbali na kwenda kuelewa. Tuangalie tena Matendo ya Mitume 7:52. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 7:52, ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi kwa sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Kwa hiyo tunaona kabisa maneno yale ambayo wale Wayahudi walijitamkia ni maneno ambayo yanatembea katika kizazi chao cha damu. Maana yake ni kizazi cha damu ambacho kimezoea kumwaga damu ya wale wanaoleta habari njema. Kwa hiyo hata manabii waliotabiri kwa habari ya ujio wa mwenye haki ambao ni Yesu Kristo, kwa habari ya kuzaliwa kanisa jipya na kwa habari ya ukombozi wa ulimwengu, waliweza kumwaga damu zao. Kwa hiyo vile walivyokuwa wanapiga kelele wanasema ni ile nguvu ya damu ya vile viapo waliofanya toka huko nyuma baba zao. Unaona, ni vile nguvu. Na kuna kipindi walisema kabisa sisi tungekuwepo tusingeweza kumwaga damu za wenye haki, tusingeweza kumwaga damu ya watu wasio na hatia. Lakini walivyojikuta pale baada ya kusema vile, lakini ilipotokea tena wale watu wanasikia yale maneno na yanawachoma mioyo yao, kuliko kutubu huwa wanaingiwa na ile ghadhabu, wanasikia ile hasira ya kumwaga damu tena, kwa sababu damu ina tabia ya kudai damu. Unapomwaga damu ina tabia ya kudai damu. Na ndio maana unakuta hata kwenye maagano mengi ya damu au laana ya damu, laana ya damu, tukiacha tunazungumzia hapa kiapo cha damu, yani ule ukiri wa maneno ambao huwa yanaishi. Unaweza kusema Bwana anabatilisha maagano ya damu, Bwana nisamehe, lakini je, yale maneno yaliyotamkwa katika ile damu iliyokuwa inamwagika? Unakuta kuna mwingine hata anatoa mimba anasema kama ndio hivi, mimi kwa kweli mwanaume alichonifanyia naona hata sina hata haja ya kuzaa. Kwa hiyo mimi nimepata shida namna hiyo. Kipindi hicho anatoa mimba, unakuta baadaye kwenye maisha yake ya mbele hawezi hata kuzaa. Kwa sababu kwanza amemwaga damu, lakini kuna maneno ameyapisha na akatoa na damu juu, akatoa uhai wa mtu. Kumbuka kutoa mimba ni umeua. Kumbuka kuwaza kuhusu habari ya kwamba kwa nini fulani asife, umeua, umeshautoa uhai wa mtu kule kuwaza tu. Kumbuka kuna mambo mengi yanafanyika kwenye familia, kuna mambo mengi ya siri, familia za kichawi zinamwaga damu. Ile ni damu inayomwagwa ambayo inalia, na yule anayemwagwa ile damu wakati mwingine anaweza akatamka maneno, au yule anayemwaga akatamka maneno. Haleluya. Kwa hiyo tunazungumzia kiapo cha damu kinavyoweza kuathiri vizazi kwa vizazi. Nitaangalia Mathayo Mtakatifu 23:31. Naamini tuko pamoja, tuna furaha kubwa kwa ajili ya kusikiliza somo hili ambalo litakwenda kutufungua zaidi. Kiapo cha damu ni hakika na kweli, huwa ni kiapo ambacho kinatolewa kikamilifu na kwa uaminifu, ambacho kisipotendewa sawa vile ina ghadhabu, maana inatakiwa itekelezwe na inatekeleza kiapo hichi. 23:31. Neno la Mungu linasema hivi: mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Umeona eh? Tukianzia hii 30 anasema na kusema, tuanzie 29. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungashiriki nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe Ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Maana yake ni kizazi kwa kizazi, kina damu ile inadai kizazi kwa kizazi, na Bwana analipiza kisasi na ghadhabu yake kizazi kwa kizazi kwa wale wasiotubu, bali wale wanaotubia na kutambua uovu wao na kurudi kwa Bwana Mungu anawarehemu kabisa na kuto kushiriki na kuto kutenda katika ile nguvu ya uharibifu wa kisasi. Umeona, kwa Mungu anawarehemu maelfu afu wampendao, bali Mungu atawaghadhibisha na kuwaharibu wale wote wamchukizao. Maana yake kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo tunaangalia sasa kwamba hapa hao Bwana Yesu anawaambia ninyi ni wanafiki, maana mna tabia ya kusema kwamba mnajifanya mnapamba male makaburi, kama vile ambavyo tunaona hata leo mashujaa wengi wanavyoweka makaburi yao, makumbukumbu mengi yanayofanyika, hata viongozi waliokufa na watu wanajifanya siku wanahutubia mambo mengi. Kumbe unakuta wao wenyewe ndio walishiriki au wazazi wao ndio walishiriki au kizazi chao ndio kilishiriki katika kutekeleza mauaji ya wenye haki. Maana siku zote wenye haki wao wanaangamizwa. Watu wa dunia hawapendi wenye haki, wanataka kukatiza uhai ili wasiendelee kuelezwa ukweli. Umeona? Kwa hiyo sasa unaangalia kwamba hawa wanajidai kwamba wao wangekuwepo wasingetenda. Lakini hapa tunaangalia kwamba hata wao wamejisemea wenyewe, wamekiri wenyewe kwamba wao ni wana wa wale wauaji. Yaani wao ni wana wa wauaji, wale walioua. Kwa hiyo wao ni wana wa damu. Wao wenyewe wamekiri ya kwamba wao, Biblia hapa inasema kwamba na ninyi wote na hivi mwajishuhudia wenyewe kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kwa hiyo wao ni watu wa damu, wamejishuhudia. Lakini tunaangalia hata kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 7:52, pamoja na kwamba walikuwa wanaelezwa vile ambavyo jinsi walivyoua manabii, baada ya muda waligeuka wakawa na hasira kubwa, wakamuua hata huyo Stefano ambaye alikuwa anawaambia maneno haya kwamba ninyi mnasumbuliwa na laana ya damu, mlishawaua hata wale manabii walioleta habari kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kumzungumzia mwenye haki ambaye na pia mmemsaliti na kumuua. Kwa hiyo maana yake pale watakuwa ingiwa na toba, wasikie uchungu ya toba na majuto, watubu ili kuondoa kile kizazi cha mauaji ya damu na kwa sababu ya vile viapo kubatilisha na vile viapo vilivyotamkwa na baba zao kwamba wao wako tayari kumwaga damu ya wenye haki na hiyo laana itembee juu ya familia. Ndio maana unakuta na wao wanakuwa hawapendi, lakini hawana nguvu ya kushinda kuzuia utekelezaji wa kile walichokiapa. Naona pekee damu ya Yesu ndio na uwezo wa kuingia hapo na kufanya utakaso, ukombozi na kufuta na kubatilisha damu zingine zozote ambazo zilimwagwa na kufanyiwa ukiri. Ni pale tunapokiri kwa kichwa kabisa na kuitendea na kutendea haki au kutekeleza hicho kiapo ambacho sisi tumekiapa kwa ajili ya Kristo katika imani yetu. Amina, katika hakika ile tujue kwamba kabisa kiapo hicho ni hakika na kweli na tudumu katika uaminifu. Basi tutaangalia tukiendelea na somo letu ya kiapo cha damu kinavyotesa vizazi kwa vizazi. Tutaangalia ya Methali 6 mstari ule wa pili. Methali 6 mstari wa pili. Tunafungua hapo Biblia yetu takatifu ili uweze kuelewa vizuri. Mtu wa Mungu, ni vizuri sana kuelewa katika nyakati hizi, uwe unaweza kuwa na ufahamu juu ya neno. Roho Mtakatifu akupe ufahamu wa kuelewa maandiko na kuelewa Bwana anataka ujue nini kwa habari ya somo hili na ufanye kitu gani. 6:2 neno la Mungu linasema, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo tunaona ukiri ule, tumekamatwa kwa maneno ya kinywa chetu na tumetengwa kwa maneno ya kinywa chetu. Unapokiri ni hakika na kweli maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno yetu tutahukumiwa hakika kwa maneno yetu. Kwa hiyo vile tunapokiri yale maneno tunayoyatamka, huwa ni kuwa makini sana na maneno tunayotamka. Na pale tulipokiri ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, basi tutaenda kama vile mwana wa Mungu alivyokwenda mbele za baba yake, tunatakiwa kufanya vile vile. Haleluya. Na pale panapokuwa panafanyika viapo vya damu na kutekeleza mauaji au kutekeleza makafara, basi tujue ndivyo yanavyoishi na yanaendelea kuishi na kufuatilia. Kama kuna familia imefanya maagano ya damu wakafanyia na ukiri, alafu pasiwepo na utekelezaji wa viapo hivyo walivyovifanya katika miungu yao au katika maagano yao, na mtu huyo hajasimama vizuri na Mungu, aelewe kabisa kwamba bado ile damu itaendelea kumtesa na kwa ajili ya ule ukiri wa kile kiapo kilichofanyika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia Mathayo 23:35. Mathayo 23:35. Kitabu cha Mathayo 23 35, neno la Mungu linasema hivi, mtu wa Mungu. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Abeli juu ya mwenye haki, yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Kwa hiyo tunamuona Bwana anawaambia na ije juu yenu ile damu. Hivyo na ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Umeona Bwana anakumbusha ile damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi iwe juu ya hao wote waliokiri kwa viapo kwamba wao wako tayari kubeba ghadhabu yoyote kwa ajili ya damu ya wenye haki. Na tunajua kabisa kwamba wale wote waliouawa kwa ajili ya Kristo wako katika madhabahu ya Mungu wakilia juu ya kisasi cha damu yao, kwamba na pamwagike damu kwa kadri ya wao walivyouawa. Huwa wanalia kwa sababu unapomwaga damu, elewa damu inadai damu, hata kama ni kwa siri, damu huwa inadai damu. Kwa sababu hauruhusiwi wewe kutoa uhai, huo ni wa mnyama, huo ni uhai wa mtu. Na ndio maana sisi tukichinja au tukiwa tunachinja wanyama au ndege, lazima tumwage, tuchinje ili damu imwagike chini. Ile uhai uruhusiwi kumsongola mkuku au ng'ombe au mbuzi ukamla, umekula uhai, wala uruhusiwi kunywa damu ya kitu chochote, mfano visusio na chochote. Ni lazima uelewe hilo, kwa sababu damu ni uhai. Hiyo damu yenu ni uhai, na hiyo uhai ipo katika damu yetu. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo panapokuwepo na kuna maneno yametamkwa ya viapo vimefanyika ya uhakika na kweli kwamba nitafanya jambo hili kwa uaminifu, na ikatolewa ilikuwa kwenye madhabahu mbalimbali, lakini hapa nazungumzia upande wa pili na upande wa giza na upande wa nuru. Maana yake kama ni upande wa nuru ambao sisi ni watoto wa nuru, tukasema tutamtumikia Bwana, hakika hatutarudi kuyatenda yale ya kale. Tunapokwenda vile, basi tunakanyaga damu ya mwana wa Adam na tunavunja kile kiapo. Na unaposhindwa kutekeleza kile kiapo, kiapo ambacho hakitekelezwi, na kwa sababu ni hakika na ni kweli na kinafanyika kwa uaminifu na umeachilia mbele za Mungu wa majeshi aliye hai, na hii sio hiari yako. Unaposema tu inapigwa muhuri, maana yake wewe utakuwa juu ya ghadhabu. Na leo tunaona kanisa linaishi kwenye ghadhabu kubwa. Tunaishi chini ya ghadhabu ya Mungu. Tunaishi katika adhabu kubwa. Ni watu wa adhabu ambapo wanasema kwamba yampasa hapate adhabu kubwa. Ndio maana leo tunaishi maisha ya adhabu hata kabla ya ile hukumu ya mwisho. Maana kuna ile hukumu ya mwisho ya ghadhabu ya Mungu ya mwisho. Hata sasa hapa duniani hatuoni mibaraka ya Mungu. Tunaomba sana, tunafunga, tunafanya hivi, lakini kwa sababu tumevunja kiapo, tumeshindwa kudumu katika ile hakika na kuwa kweli na kudumu katika uaminifu ya kile tulichokitamka, tunaishi katika maisha ambayo kwa kweli yamebeba ghadhabu na adhabu kubwa. Lakini pia tunaangalia wakati mwingine, kwa sababu kwa kutokujua kwetu tumejikuta tunatembea chini ya laana ya kumwaga damu kwa namna mbalimbali, kwa mawazo, kwa matendo huko tu, lakini unajikuta umejiingiza, umejikuta umetoa mimba na huko umeokoka, unajikuta kuna mambo mengi mengine yamefanyika. Kuna watu hata wanashiriki kwenye nafsi zao kumwaga damu kwa sababu hawakuweza kubatilisha, hawakuweza kuonya ule uovu, hawakumsihi Roho wa Mungu kuonyesha ule uovu na kuwapa namna ya kuweza kutubia na kusimama na kwenda mbele za Mungu na kukubali kweli mimi nimezaliwa katika laana ya damu na wazazi wangu walitamka, au kuna vitu vilitamkwa, au kuna vitu nilivifanya, nilimwaga ile damu Baba, na yamkini kuna maneno niliyatamka, basi naomba ubatilishe. Lakini tunaona watu wengine hata wamesababishia watoto wao kuwa matasa na kuwa wagumba kwa sababu ya laana hizo na mambo mbalimbali na makosa mbalimbali walioyafanya. Vingine walitamka, waliumizwa. Hata alipokuwa tumboni akasema mimi sitamani kuzaa tena. Yaani hata nikipata mtoto mwingine bora ni mnyonge kuliko mateso niliyopitia mwanaume kunitelekeza. Kwa hiyo tayari kwenye ulimwengu wa roho alimwaga damu isiyo na hatia. Kwa sababu kuua si kutekeleza. Unajua tunapofanya dhambi, kile kwenda kutekeleza ulishaanza kwenye mawazo. Ndio maana Yesu anasema ukitamani hata kabla hujafanya umeshatenda lile jambo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaamini tunaelewana. Kwa hiyo kama kuna damu yoyote, kiapo chochote cha damu ambacho kimekuwa kinatesa vizazi kwa vizazi na kimekufanya wewe wakati mwingine unatamani kabisa kuishi hayo maisha, lakini unayaishi hayo maisha kwa sababu wewe huna nguvu ndani yako ya kuweza kukataa kama Wayahudi walivyolaumu, lakini walitenda. Kwa hiyo unahitaji urudi msalabani kwa neema ya Mungu uweze tena kukombolewa, kwa neema ya Mungu upate rehema, kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu wa kweli anayeshuhudia katika kweli yake ndani mwako aendelee kukufundisha na kukufundisha ili usirudi katika ule uovu, kwa sababu wakati mwingine tunajutia, tunakuwa ni watu wa kujutia, lakini hatuna nguvu ya kujizuia kutekeleza hayo tunayoyafanya. Okay? Kwa hiyo ni damu inayoambatana na ukiri na matamshi ya maneno, ni kiapo endelevu. Hebu tuangalie Yohana 6:53 mpaka 57.
Tuone Yohana Mtakatifu 6, wana wa Mungu, tuone vile ambavyo sisi tumefanyaje kiapo hichi na tumefanyaje kwa njia ya imani. 6:53 hadi 57. Neno la Mungu linasema kwamba basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika na mwenye kunila na atakuwa hai kwa mimi. Tunaona kabisa ahadi za Kristo kwa yeyote atakayeula mwili wake na atakaye kunywa mwili wake, kwanza atakuwa na uzima wa milele, na anasema nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu huyu ambaye amefanya lile agano thabiti kwa kula mwili wake na kunywa damu yake kwa ukiri wa kinywa chake kwa imani, maana hapa tunafanya kwa imani. Kwa imani ninaamini nilikufa na Kristo nikafufuka na Kristo. Uhai wangu umefichwa katika Kristo Yesu. Umeona eh? Na ndio maana tunapofanya tendo lile la kushiriki meza ya Bwana, tunatangaza mauti mpaka ajaye, na tunatangaza sisi ni watoto wa agano jipya. Ya kale sisi hayana nafasi kwetu. Kwa maana ni kwa ule mwili na kunywa ile damu. Maana yake nimeshiriki ile damu na mwili. Nimeinywa ile damu na nimekula mwili wa Kristo. Umeona, nimefanya kiapo kwa kinywa changu kwa imani, nimefanya kwa ukiri wa toba mbele za Bwana, na zaidi ya sana ninaifanya kwa imani kwamba nimekula na kunywa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba unapogeuka tena na umekula umwili na umekunywa umwili ukaufanya kwamba si kitu na ili kutakasa kwanza, basi wewe umevunja kile kiapo. Na kama umevunja kile kiapo unahitajika ghadhabu kubwa zaidi, ghadhabu kubwa kuliko hata ile ya Musa ambao alikuwa anauawa. Sasa hapo utajipangia. Na ndio maana Biblia inasema kabisa kwamba kuna dhambi zingine hata usamehewi dunia hii wala ile, kwa sababu ni dhambi ya mauti. Umeona? Kwa hiyo ile tunafanya vitu wakati mwingine kwa makusudi tukijua basi tutafanya hivi tena kwa jeuri mbele za Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni wakati wa kutafakari sana na kuona upendo mkubwa wa Kristo kuutoa mwili wake na damu yake kwa ajili yetu kama dhabihu kwa ajili ya utakaso wa maisha yetu. Sasa ndivyo na katika ulimwengu wa roho pia, au katika maisha ya kawaida nje ya Kristo, kuna mambo yanafanyika katika hivi na viapo vinatendeka katika hali ya umauti. Hapa tunaona katika hali ya uzima. Tena anasema kama Baba aliyemtuma alivyokuwa na uhai, na sisi tutakuwa na uhai ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami hai kwa Baba, kadhalika na wenye kunila atakuwa hai na mimi. Unaona eh? Unaona? Na anasema tutakaa ndani yake. Hatuwezi kukaa ndani ya Bwana kwa sababu tumevunja viapo. Kiapo kile cha damu ya agano ya Yesu tumevunja. Hatuwezi kuwa na uwezo wa kukaa na kutulia na kuweza kufurahia ule wokovu wetu na kuweza kuzaa matunda. Maana atakayekaa ndani ya Kristo atazaa matunda, kwa sababu tumekuwa tunavunja viapo na tunaendelea kuachilia kisasi cha Bwana juu ya kizazi kwa kizazi katika maisha yetu. Haleluya. Tuangalie kitabu kingine cha Nyakati wa Pili mlango wa 24, 21 mpaka 27. Nitasoma. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanaye. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie hayo, ukayatakie kisasi. Ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zote. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kwamba kilichojitokeza ni kwamba wakati wa mauaji yanafanyika juu ya huyu mtumishi wa Mungu, tunaona kilichojitokeza ni kwamba Zekaria yeye wakati anapigwa, kwanza wale watu walifanya shauri kwa amri ya mfalme, wakamvamia tena patakatifu kwenye madhabahu ya Mungu. Wakati wanamuua, yeye alimwambia Bwana, naomba Bwana na uyaangalie haya ukayatakie kisasi. Kwa yale maneno yamekuwa ni kiapo mbele zake, mbele za Baba. Wakati huo anajua kabisa anakufa, anayatoa hayo maungamo mazuri kwa hicho kiapo, anafanya hivyo, lakini damu inamwagika. Kwa hiyo tunaita kiapo, ndio maana tunasema kiapo cha damu.
Kuna maneno yanatamkwa na damu inamwagika. Kwa hiyo wakati mwingine yule anayemwaga au yule ambaye damu yake inamwagwa inaweza ikafanya hivyo. Ndio maana Yesu anasema na ije juu yenu damu yote ya wenye haki iliyomwagika katika nchi, kuanzia ile ya Abeli mpaka ya Zekaria. Kwa hiyo tunaona kabisa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa watu hao Wayahudi kuja kuwaua wakina Stefano, kuja kumuua Yesu na manabii mbalimbali waliofanya ni kwa sababu wao wenyewe ni vitu ambavyo vimekaa ndani mwao. Umeelewa? Vile ni viapo wenyewe walitamka toka mwanzo kwamba damu ya mtu huyu itakuwa juu yetu pamoja na watoto wetu, na wamekuwa wakifanya hivyo hata kwa manabii wa nyuma. Kwa ile laana ya damu inaendelea kuwatesa kwa viapo vya maneno yao wao, kwamba wao ni heri wadaiwe au wapate ghadhabu au wapate adhabu kwa sababu ya mwenye haki mmoja akipotea. Kwa hiyo umekuta inawatesa hata kizazi kingine kikija kikiadisana nasema kama si tungekuwapo kipindi kile si tusingefanya jambo kama hili, lakini wanajikuta wanafanya kwa ile nguvu ya maneno walioyatamka, na kwa sababu ya kubatilishwa na hawakutubia uovu wao waweze kusimama na kuwa na nguvu ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia kitabu cha Mwanzo 4:10 hadi 11. Mwanzo 4. Kitabu cha Mwanzo 4. Kitabu cha Mwanzo 4:10 hadi 11, neno la Mungu linasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ikipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo tunaona damu ya Abeli inalia, inalia katika nchi, ile damu inalia, ile damu inazungumza na maneno yale yanazungumza katika ile nchi kwa ajili ya Kaini aliyomwaga damu ya ndugu yake kwa mikono yake. Sasa mtu wa Mungu, unategemea hapo kuna mibaraka? Hata huyo Kaini angeendelea kulima kama sio vile tu ambaye amekuwa kama mtu asiye na makao. Unaweza kuwa na mibaraka kwenye hiyo kazi ambayo yamkini ulimwagwa damu ya mtu ukapata kazi, hiyo ofisi ambayo yanafanyika maagano kwa damu na yanatamkwa, hata anayekuja hapa hiyo damu itaendelea kuishi au itaendelea kusimama au mambo mbalimbali bila wewe kutumia damu ya mwana kondoo na kuwa na uhalali, kwa sababu kama umevunja kile kiapo cha kwako cha imani cha ukiri wa Yesu, tayari umetoka nje ya uhalali wa damu ya Yesu. Ili uweze kubatilisha hizo damu zinazolia. Kuna damu zinalia kwenye nchi. Tunajua kwamba damu inayomwagwa kwenye nchi hakuna kitu kinaweza kuondoa isipokuwa ni damu. Damu inadai damu. Unaweza kushangaa mauaji, maafa mbalimbali, matukio ya mbalimbali yanatokea, watu wanakufa wengi kwa wakati mmoja. Sasa damu inapomwaga kwenye nchi isiyo na hatia au damu inapomwagwa kwenye nchi kwa sababu ya vita, huwa mara nyingi damu pale inakuwa mara nyingi yanatokea matukio mengi kwa ajili ya kulipiza damu ile iliyomwagwa. Yaani damu inamwagika inataka damu. Kwa hiyo zaidi ya watu kanisa kujua au mtu kujua ambaye ni kanisa na kusimama kwa toba kwa kutumia nguvu ya ile damu ya Yesu, damu ya Pasaka, kwa ile toba ya kichwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu, bado nchi itaendelea kudumu katikati ya kuhitaji damu. Bado hiyo mahali husika unapofanya kazi, mahali husika unapofanya biashara, mahali husika unapoishi na mahali katika familia itaendelea kukutesa, kwa sababu upande wa pili una uhalali na ile damu, kwa sababu yeye ameshinda mauti. Hakuna nguvu yenye, hakuna damu nyingine isipokuwa ni damu yake yenye nguvu, wala si ya mafahali wala ya mbuzi. Sasa kama mimi naweza kusema Bwana, mimi nilishaokoka lakini siishi ile kweli, nimevunja kile kiapo, nina uhalali gani na damu ya Yesu? Nina uhalali gani na ahadi za Kristo za maisha ya ushindi katika maisha yangu, zaidi ya adui kusimama upande wa pili na kunishtaki na kuangalia yeye huyu hapa alifanya hivi, wazazi wake walisema hivi, nyumba yao ina hiki, na mimi kuendelea kuishi kwenye ghadhabu na adhabu kubwa, sina ustawi wowote, kila ninachokifanya ni laana. Umeona, kwa sababu niko kwenye ole, niko kwenye laana. Wana wa Mungu, ni wakati tunahitaji kujua kabisa ya kwamba kiapo cha damu kinatesa, lakini kiapo cha imani yetu au yale maungamo mazuri tuliyoyafanya kwa Kristo yanasimama kujithibitisha, na maungamo yale ni mazuri iwapo tunatekeleza ahadi zetu mbele za Mungu, kile tulichokiahidi, kile tulichokiapisha mbele za madhabahu, kile tulichokikiri mbele ya madhabahu, kile tulichokinena, iwapo tunakiishi. Kwa sababu pale tunapokuwa tunatubu na kukiri na kunena na kuapisha mbele ya madhabahu ya Mungu, Hakika tunapoongozwa sala ya toba na pale tunapoamua kukiri kwa imani, nataka nikuambie ile damu inakuwa inashuka tayari, ile damu inamwagika, lile agano linathibitisha na yale maneno yanaishi, yanadumu, yanafungwa kwenye kiapo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutaangalia kwamba kiapo ni ahadi rasmi, apizo analotoa mtu kwa Mungu au kwa mtu mwingine kufanya jambo fulani kwa uaminifu, kufanya jambo fulani au uaminifu fulani ikiambatana na adhabu husika iwapo haitatekelezwa. Kwa hiyo kama haijatekelezwa kiapo hii ambayo ni ahadi rasmi na ni hakika na kweli, basi kuna adhabu ambayo itatekelezwa. Kitabu cha Hesabu 32, mtu wa Mungu anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitengue neno lake, atafanya sawa sana hayo yamtokayo kinywani mwake. Na ndio maana hata katika kitabu cha Yakobo Biblia inasema ndio yetu na iwe ndio, hapana yetu na iwe hapana. Lakini pia tukanyimwa kuapa kwa mbingu na nchi, maana ndipo ketie mbinguni ndipo aketie Mungu wa mbingu na nchi, na duniani ndipo ekapo miguu yake. Na mara nyingine tunaapa tu kwa uongo. Ndio maana hata tu Bwana anatukataza kabisa tusiape, lakini maneno yetu yasiwe ni mengi, iwe kama ni ndio sema ndio. Kwa hiyo mtu yote atakayeapa, atakapotoa nadhiri kwa nafsi yake, naona kiapo kwa kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno hilo, atafanya sawa sawa na hayo yamtokayo katika kinywa chake. Kwa hiyo yale ambayo tunayakiri kwa Kristo natakiwa tuyatende na tuyatekeleze. Na ndivyo ambavyo pia kama hujajua namna ya kusimama na Mungu vizuri, basi huwa laana ya damu katika hali ya kusimamia katika kiapo cha damu kinaweza kikakutesa sana kwenye maisha yako, kwa sababu kitaendelea kudai na kudai kwa kadri ya mapatano na maneno yaliyotamkwa. Tutaangalia Ezekieli 16:59. Ezekieli 16:59. Maana Bwana Mungu asema hivi, nitakutenda vile vile kama ulivyotenda, ulikidharau kiapo kwa kulivunja agano. Unaona, Mungu anaona hasira, anasema nitakutenda hivyo hivyo kama ulivyonitenda, ulikidharau kiapo kwa kulivunja agano. Kwa hiyo tunapokuwa tunavunja kiapo, tunadharau, tunaonyesha dharau. Ndio maana tunavunja viapo, kile ambacho tumekiri, kile ambacho tumemwambia Bwana, kile ambacho tumenena mbele za Mungu wetu, kile ambacho tumejihakikisha kwa uhakika kwamba nitadumu katika uaminifu, Mungu nisaidie. Basi tunaona kabisa ya kwamba tunalivunja agano. Kwa hiyo pale tunaposhindwa kuyatimiliza yale maneno ambayo tumeyakiri, ule ukiri tuliokiri, tayari tunavunja hata lile agano la damu ya Yesu. Ndio maana unakanyaga damu ya mwana wa Adam na kumfanyia jeuri roho wa neema. Kwa hilo ni jambo la umakini sana ambalo tunatakiwa kujua kwamba yale maneno yanaishi. Haleluya, na ile damu. Kwa hiyo yale maneno yanapobatilika, kile ukiri wako, kile ulichokinena mbele za Mungu, kwa hiyo na lile agano linavunjika. Ndio tunajikuta tunaishi nje ya Mungu wa mbingu na nchi, tunaishi nje ya agano, tumetupwa kabisa. Anasema nitakutenda hivyo maana umevunja agano. Na siku zote sisi ndio tunayevunja maagano na Bwana. Agano la Mungu tunalivunja. Hao walikuwa wanatembea na agano lile la kale la tohara, leo sisi tuna agano jipya kwa damu ya Pasaka, ambao kila mwili wake na damu yake tutaishi, na ijapo tutakufa tutaishi, na zaidi ya sana uzima wa milele utakuwa ndani yetu. Tuangalie kitabu cha Ezekieli 17:18. Neno la Mungu linasema hivi, naomba nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana umekidharau kiapo kwa kulivunja agano, na tazama ametia mkono wake, na pamoja na hayo umeyatenda mambo hayo yote hata okoka. Pamoja na hayo ameyatenda mambo hayo yote hata okoka. Kwa hiyo hatutaweza kuokoka na ghadhabu ya hii dunia, mateso, aibu, dhiki, njaa, kudharaulika na mambo mengine mengi ambayo yapo yanatutesa sisi kama kanisa, na kila uonevu ya ubaya, kama tutashindwa kuheshimu kiapo na kulitunza agano letu na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Basi watu wa Mungu, namalizia kabisa nisikuchoshe kwa sehemu ambapo Roho Mtakatifu amependa kusisitiza na kwa namna ambaye ametamani. Hata serikali ya dunia kuna viapo mbalimbali. Tunaona bungeni kuna kiapo cha bunge, rais ana kiapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa shina yeye ni mambo ya mwilini sana, lakini anaposhindwa kutekeleza kwa kile kiapo alichokula, akashindwa kuwa mwaminifu na mwadilifu, kisheria anatakiwa aondolewe kwa sababu amevunja kiapo. Sasa hapo hapana agano, maana hakuna damu inayomwagika. Anasema Na ukiapa chochote kinakuwa. Kwa hiyo chochote unachokiapa kinakuwa, maana Bwana amekipiga muhuri. Hii ni hakika na kweli kile ambacho wewe unakinena. Tukiangalia 12 Mathayo 37, kiapo ni kifungo, mtu wa Mungu usisahau kwamba kiapo ni kifungo. Unajifunga, umejifunga katika jambo lolote, umejifunga katika matamshi yako kwa namna ya kujifunga. Ndio maana Paulo anajiita mfungwa wa Kristo. Mfungwa wa nani? Wa Kristo. Amejifunga kwa lile agano, kwa kile kiapo chake mbele za Bwana, lile ungamo zuri, amejifunga. Amejifunga katika agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo anajiita mfungwa wa Kristo Yesu. 37, 12 Mathayo 37. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo maneno yako yale unayoyakiri au unayoyatamka utahesabiwa haki, kile unachokinena. Kwa hiyo tuishi kama ipasavyo injili ya Kristo. Unaona, yetu sio wasemaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Tuishi katika ukamilifu, tusiseme alafu hatutendi, ni mbaya. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuamke katika usingizi wa mauti. Tuamke katika usingizi, tujue iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Wala usiogope. Wewe nenda mbele za Mungu, Mungu wa haki, kwa maombi, kwa kunyenyekea, msihi Bwana akabatilishe kila kiapo kilichofanyika kinyume na Mungu wa mbinguni kwa damu mbalimbali na makafara. Bwana atafanya, ataiona moyo wa kichwa ambao umetubu kwa nia na kuugua. Na ile nguvu ya uuaji, ile nguvu ya damu kwako haiwezi kuishi, wala ule ukiri uliofanyika hauwezi kudumu kwako. Lakini pia tuweze kutunza viapo vyetu mbele za Bwana katika ukiri, na zaidi ya sana katika agano letu, agano jipya kwa damu ya Pasaka. Tusiweze kwenda kinyume tukakanyaga damu ya mwana wa Adamu na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Mungu awabariki na watakia jioni njema. Ninawapenda katika jina la Yesu Kristo. Mdumu katika msingi wa Mungu wa mbinguni. Elewa kabisa kwamba msingi wa Kristo Yesu hakuna mwingine isipokuwa ni yule aliyoweka. Tuende huko tunapokwenda tunajidanganya, tutafungua watu, tutaponya watu, tutawafanya, lakini kama maisha yetu hayana ukamilifu, atatuambia hatutambui, na ni jambo baya kuliko mengine duniani kote. Yaani kuliko katika vitu ambavyo ni vibaya mno usingetamani vitokee kwenye maisha yako yote, ni kukataliwa na Mungu. Mungu akubariki na akukumbuke. Amen.